Tuna nafasi nyingi tumezitengeneza, a lot of chances tumetengeneza zaidi ya sita kwenye first half, lakini tumetumia nafasi ngapi? Nafasi mbili tu kupata mabao. Of course tungeweza kutumia nafasi sita, maana yake tungekuwa na bao sita kipindi cha kwanza. Maana yake ile artwork au personal technical and ability ya mchezaji mmoja mmoja kwenye eneo la mwisho imepungua, lazima iongezwe kuiuplift ile inje kwenye level ambayo ni sawa. Kwa maana yake tukitengeneza nafasi sita, walau upate nafasi nne, utasema wow, eneo langu la striking area artwork yake ni ya finishing ni bora au ni nzuri, kwa sababu nafasi sita umescore nne. Sasa nafasi sita tuna score mbili, maana yake ni tumepwaya, kuna sehemu fulani ambako hapako fresh. Lakini kwenye kiungo cha uzuiaji, defensive wise, kuna eneo la kiungo nimeona leo Fabrice amecheza na Mzamiru Yassin, wamecheza vizuri of course kwenye lile eneo la idara ya kiungo, lakini pia baadaye Yusuf Kagoma alipoingia ndo kabisa ilikuwa kama vile Busquets Sergio au Rodri namna gani alikuwa lazima pale. Lakini leo Kelvin Kijili anafanya kazi kubwa sana, anakimbia na mpira mirefu, alafu final finishing yake ni mbovu, hamalizi vizuri. Mimi nilikuwa eneo hili ambako yeye namba fullback namba 2 anakimbia akivuka midline area pale, mid block area ile pale katikati, anapunguza speed, akikimbia akifika hapo karibu na box, baada ya kuliface goli analikimbia goli, anarudi nyuma. Maana yake anaisaidia timu faje, anaisaidia timu pinzani kukaba, haitumii inner half space kama yeye right fullback namba 2 anayepanda na kushuka, hatumii inner half space kuingia kwenye eneo la ndani kuzalisha pressure kwenye mstari wa mwisho wa uzuiaji wa Ken Gold ili wale jamaa waweze kutengenezea makosa ya kujirudia, hatimaye tunufaika na makosa tupate magoli. Hiyo art au hiyo sayansi hapa ilikuwa haitumiki. Anakuja huku anarudisha mpira nyuma. Na kati watu wapo kwenye motion, namba 10 ameshaingia, 11 kule ishaingia, namba 9 ishaingia, asubiri mpira, asubiri cross kutoka kwa Kelvin Kijili. Cross haiji, Kevin amepoza mashambulizi, amerudisha, na maana tactically ame distract transition to attack. Mashambulizi ambayo yalikuwa kwenye mwendo mzuri, ameharibu, ameyakata, sio mazuri. Kwa hiyo kitu ambacho kimekuwa kila muda mwingi Ateba ananyosha mikono muda mwingi, naona namba 9 alikuwa analalamika na namba 10, mipira haiji kwa sababu kushambulia tactically kimfumo unatumia njia tatu, flanks ya kushoto na kulia, au tumia eneo la katikati, sio centralization area. Usipopoteza mpira eneo la katikati, na maana utumie winga wako wa kushoto na wa kulia. Of which sisi leo tukawa mtumia nani? Kelvin Kijili kama mshambuliaji wa eneo la kulia, maana yake anakuja kushambulia kutoka kwenye eneo la beki, good defense na kuanzia progression inakuja, consolidation inakuja, final finishing yake ilikuwa ni poor, haina manufaa, yani ni mbio mingi, weki ndani ziko tu zile.
Sasa sijui
Kwa lazima pawepo na mpango kazi wa kuwa na tactical approach ya kuisaidia hiyo sayansi ili develop, ili mwisho wa siku hawa tunawapanga waweze kutusaidia. Sio nzuri? Yes. Ndio.
Sasa pengine kwa hiki ambacho leo mmekipata, goli mbili la clean sheet, lakini pia target yenu ni ubingwa, mko salama kiasi gani mbele na nyuma?
Acha nani huyo? Huyo ni mwehu kama mwehu. Tuko vizuri, lakini tunahitaji kufanya maboresho madogo madogo kama anayokuambia. Boresho lingine, eneo la wacheza Che Malone Fondoh ni eneo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi na viongozi kwa hali na mali. Che Malone Fondoh hii mechi yake ya 5 anachomesha. Leo amechomesha mara mbili. Mliona mjaona? Kachomesha mara mbili. Maana yake yule namba 9 yule kama angekuwa yuko makini angeweza kuscore goli. Sio nzuri. Kwa hiyo sasa kama Che Malone Fondoh mechi 4 anafanya makosa ya kujirudia mechi 4, maana yake hiyo ni tatizo kiufundi kuna eneo la kuzuia, kwa sababu makosa ni yale yale. Mechi ya Constantine kachomesha mara moja, wale jamaa wakashindwa kufanya kuscore. Mechi ya Al Ahli Tripoli akachomesha, mechi ya CX Fashion jana juzi kachomesha tukafungwa, mechi ya leo Ken Gold kachomesha. Kama yule forward angekuwa na umakini, maana yake angefunga magoli. Kwa hiyo Che Malone Fondoh na uombe uongozi wangu wa Simba kupitia mwenyekiti Mangungu wakae naye chini waone kama kuna shida yote ya kiufundi.
Sio kocha tena.
Itakuwa labda tatizo la kifamilia au la kisaikolojia. Wakaa naye mezani waweze kuzungumza naye. Sio nzuri? Yes.